Ya kwanza tutakurudishia Mungu shukrani, tumesafiri salama kutoka Singida tukafika hapa mji wa Babati ambapo tutakuwa na mechi letu la kesho dhidi ya Fountain Gate. Of course, kitu muhimu sana kama team, unajua sasa hivi tunatoka katika ile international break ambao pia tulikuwa na wachezaji wetu ambao walikuwa wanatumika katika timu za taifa. So of course tuko na full squad sasa hivi hapa Babati kwa sababu kulingana na mpangilio ambao tumekuwa nao. So mikakati yetu ya kujiandaa katika mechi yetu ya kesho, of course tungependa kuendelea kutumika jinsi ambavyo tumepata njia ya kuweza kucheza bora na kuimarisha uwezo wetu wa kuweza kupata lile tiketi la CAF. Hili ndio jambo ambalo liko katika mawazo yetu, na vile vile nipate fursa ya kuweza kushukuru uongozi wa club na Wanasingida kwa ujumla, kwa sababu najua kuna jambo la historia ambayo tulifanya kama club kuzindua uwanja wetu wa nyumbani, ndio inatupea confidence nzuri zaidi wakati tunaenda kuface hizi mechi saba ambazo zimebakia za ligi. So kwa wakati huu tumefika Babati vyema, na sisi kama team tunajua team ambalo tuna face kesho ambao ni Fountain Gate. Of course tunajua tuna face team ambayo inacheza very direct. Wameimarisha kikosi chao, wamekuwa na muundo tofauti katika kipindi cha pili, lakini pia sisi tuna ujasiri ambao unaeleweka, ndio tunaleta kwa mechi ya kesho, kwa sababu tunajua tunacheza ugenini. So sisi kama club tuko na good feeling that tukiweza kuleta ile mchezo wetu kesho, then tutakuwa na nafasi bora ya kushinda mechi ya kesho.